Hujambo sana mtazamaji wangu, kwa mara nyingine tu niko na furaha kabisa mahali popote ulipo. Natumai kwamba uko buheri wa afya, uko mzima kabisa, yani tangu tulipoachana katika video iliyopita pale. Na nasema karibu sana katika hii YouTube channel yangu, manake basi ni hapa tu unapopata uhondo, mafunzo na kila chochote basi unachokihitaji mtazamaji wangu unakipata hapa katika hii YouTube channel yangu. Na kutokana na hitaji mama mahitaji ya watu wengi sana, kuna wale ambao waliotaka nipate kufafanua zaidi, naweza kuwafafanulia zaidi kuweza kujua majinsi ya kuweza kuingia katika taaluma ya utangazaji ama uanahabari. Na ili nimeona kwamba ni jambo la maana kabisa nipate kuweza kulizamia swala hili. Tuweze kulizamia swala hili, tuweze kufahamu mambo mawili matatu kuhusiana na taaluma hii ya uanahabari ama katika hii taaluma ya utangazaji mtazamaji. Naam, kabla ya hapo basi ningekuomba wewe basi kama ni mgeni katika hii YouTube channel, naomba tu tafadhali gusa hiyo alama ya kusubscribe hapo chini tu, lakini pia uguse hiyo alama ya kengele ili ukapata kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata video mpya wakati napokuwa na upload. Sawa sawa. Naam, kama nilivyogusia pale awali ni kwamba kutokana na hitaji watu wengi sana wamekuwa wakinipigia simu na kuweza kunitaka sana nipate kuweza kuangazia swala hili lama hii taaluma ya utangazaji ama wanahabari. Manake mimi mwenyewe huu ni mwaka wangu wa tatu katika utangazaji, na kutokana na hilo basi nimeweza kuona mafanikio makubwa sana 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 katika taaluma hii. Na ningeomba wewe kama ni mmoja wao ambaye basi ungetaka kuwa mtangazaji kama mimi uweze kuambatana nami hadi mwisho wa hii video. Nitaenda kushare tips mbili tatu ama nne hapo ambazo zitaweza kukusaidia sana wewe. Wewe ni mwanafunzi ama wewe ni mtu pengine uko pale ungetaka kuweza kuingia katika taaluma hii, ningeomba tu ukapata kunipa sikio lako tukaweza kujuzana mawili matatu hapa. Naam, kwanza kabla yote, wewe kama uko na azma ya kuwa mtangazaji, ya ungetaka pengine kuwa mwanahabari, lazima kitu cha kwanza kabisa kabla yote upate kuweka masomo mbele. Manake masomo siku hizi kila kitu kimekuwa lazima upate kuwa na masomo. Manake kuna watu by the way wamefanikiwa sana katika maisha, wengi hawajaisoma. Kuna mababu zetu ambao wamekuwa successful sana katika maisha, hawajawahi soma. Lakini naweza sema kwamba hili lisikupatie ile tunasema kwamba matumaini kwamba unaweza ukafanikiwa pasipo masomo. No, katika dunia sasa ama katika hii karne ambayo tuko kwa sasa, kwamba masomo ni kitu cha muhimu sana. Lazima katika jambo lolote lile upate kuweka masomo kipaumbele. Na tunapozungumzia masomo mtazamaji, hapa tunazungumzia kwanza upate kusoma, upate ile elimu, upate kusoma primary, uende second usome, lakini pia ikiwezekana kama umepita secondary ama secondary ukapata kujiunga katika chuo chochote kile ambacho basi ungetaka kuweza kuendeleza taaluma hii. Na hapa basi kuna vyuo vingi ambavyo basi vinavyotoa elimu hii ya utangazaji ama wanahabari. Kuna vyuo vya ufundi ambavyo ama colleges vinatoa hii elimu, lakini pia kuna vyuo vikuu nchini ambavyo baadhi yazo basi zinatoa hii ama zinafundisha hii taaluma ya utangazaji. Na mimi mmojawapo basi niweza kupitia haya yote nikapata kuona umuhimu wa masomo katika hii taaluma na pia maendeleo na mafanikio yangu ambayo nimeweza kuyapata. Sitasema ni mafanikio gani, lakini mimi mwenyewe naamini kwamba kupitia hii taaluma imeweza kunipeleka mbali sana. Nimeweza kujua mengi, nimeweza kupiga hatua kubwa kabisa kimaisha. Maanake kuna wengi ambao wangetamani kuwa watangazaji kama mimi, wangetamani kuwa wanahabari, lakini sasa wanakosa ile namna ama jinsi ya kuweza kuanza. Mtu hana hata ile idea atafanya nini, ataanzia wapi. Ndio maana nimeona kwamba niweze kushare some tips mimi na wewe ili kwamba uweze kufahamu jinsi ya kuweza kuingia katika taaluma hii ukapata kuweza kufanikiwa kama wengine tu. Naam, nimesema kwamba kitu cha kwanza lazima upate kuwa na masomo. Maanake masomo ni kitu cha muhimu kabisa katika jambo lolote lile. Ukitaka kupiga hatua katika maisha, weka masomo mbele. Maanake usipuuze masomo. Maanake masomo ni kitu cha muhimu kabisa. Sawa sawa. Naam, kuna mambo mengine kabisa ambayo ungetaka uweze kuyafahamu kuhusiana na taaluma hii. Maanake kwanza ni kwamba kitu kingine cha muhimu kabisa mtazamaji ni kwamba Uwe mtu ambao basi uko tayari, mtu ambaye uko social na watu. Maanake tunajua kwamba kuna watu ambao wako na sana azma kuweza kufanya hii taaluma, lakini ukiangalia nature yao vile Mungu alivyowaumba, hakika hawezi, inakuwa ni ngumu sana. So inakuwa ni ngumu kabisa kwa wao kuweza kufanya taaluma hii. So kitu kimoja cha muhimu kabisa, uwe wewe ni mtu ambaye uko social sana na watu, mtu ambaye unaongea na watu, unapiga story na watu, mtu ambaye unapatana na watu. Maanake kuna watu ambao hata kama kwa mfano pale kijijini ama pale unapoishi kwa ile plot, usikizani na watu ama huo uongei na watu, una expect vipi wakati unapoingia katika either studio ama wakati unaingia katika studio pale utaweza kuongea na watu vipi kama pale nyumbani unashindwa hata kuongea na watu? So inakuwa ni ngumu sana. Kitu cha kwanza ni kwamba nimesema kwamba masomo uweke mbele, lakini pia masuala ya kutangamana na watu, yani uwe social na watu, uwe ni mtu ambaye unapenda watu, unapenda kuongea na watu, mtu ambaye hakika unaongea talkative, mtu ambaye anaweza kujieleza na kujiexpress na kujua kuishi na watu. That's one thing very important. Manake wakati unapokuwa sasa unafanya hii kazi, manake unatangamana na watu wengi. Hii kazi mtazamaji, si kazi kama zile kazi zingine ati unakaa tu kwa ofisi unajuana tu pale na wafanyikazi wako wawili watatu. No, hii ni kazi ambao ni ya umma. Unaenda unaongea na watu, unatembea nje unaongea na watu, unachukua habari kutoka kwa watu, unatembea unazungumza na watu. So lazima upate kuwa mtu social. Sawa sawa. Kitu kingine cha maana sana ni kwamba upate kuwa sharp katika akili. Manake usipokuwa sharp katika akili itakuwa ngumu sana, manake ukaweza kujieleza mwenyewe katika akili yako. Uwe ni mtu ambaye akili yako iko sharp, yani iko open minded. Manake katika mambo mengine lazima hapa akili pia upate kuwa na akili ambayo ni akili ambayo kuna ile ya kujaliwa na Mungu, lakini pia upate kuwa akili yako iko open minded, yeah? Akili yako ambayo ipate kwamba inaweza kufikiria mambo mengi, maendeleo, inaweza kufikiria jinsi unaweza ukabadilisha society na mambo kama hayo. Sawa sawa. Naam, jambo lingine la muhimu sana hapa ni kwamba upate kuwa mtu jasiri. Manake jasiri, ninapozungumzia mtu jasiri ni kwamba ni vipi? Usiwe mtu muoga. Manake mambo mengine unapata kwamba yanayotendeka katika jamii lazima uweze kuweza kuyavulia njuga, uweze kuyakabili kama ni hali ambayo imekithiri katika jamii, upate kujua ni nini chanzo chake, ilianza vipi hii tatizo katika jamii, ama upate kujua, upate kufahamu, yani upate kuwa na ile uchu wa kutaka kujua na kuweza kufanya na kufanikiwa katika jambo fulani. Kama ni kubadilisha society, iwe ni kitu cha muhimu kabisa katika azma yako, kama ungetaka pengine kupata kuja kuwa mwanahabari ama kupata kuwa mtangazaji. Na mtazamaji, nafikiri kwamba kufikia hapo, nafikiri ndio mambo makuu kabisa matatu manne hapo ambao unaweza ukayafuatilizia ili kwamba ukapata kuja kufanikiwa katika taaluma hii. So kufikia hapo basi wacha nihitimishie hapo, lakini nitakuja kujuza mengi zaidi kuhusiana na taaluma hii katika video inayofuata mtazamaji. Lakini nakuomba kama wewe ni mgeni katika hii YouTube channel, naomba tu upate kugusa hiyo alama subscribe, then vile vile alama hiyo ya kengele ili ukapata kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata video hii wakati ninapo upload.